Info Channel. Subscribe now.
Kesho mnaenda kucheza mchezo wa kirafiki, pengine mnaenda kuwakosa baadhi ya wachezaji nyota kwenye kikosi cha Yanga. Licha ya kwamba ni mechi ya kirafiki, lakini ni kipimo kuelekea mchezo dhidi ya Azam tarehe 6. Pengine kwako hii unautazama vipi mchezo huo wa kesho wa kirafiki?
Mchezo wa kesho tunashinda, Mungu akipenda, kwa sababu Yanga mwaka huu haifungiki. Labda ifungwe na mahakama, tena iwe mahakama kuu ikiwezekana, kwa sababu kama timu tu vilabu vya mpira hivi, mimi sioni timu ya kuifunga Yanga safari hii, kwa sababu sisi hata tukipewa Chelsea tunampiga, tunamfunga. Tukipewa Atletico Madrid tunamfunga. Tukipewa timu kibovu kama Arsenal tunakipiga. Kidogo labda Manchester United tunaweza tukatoa nao hata sare pamoja na Real Madrid. Tunaweza kidogo tukatoa nao sare, lakini kwa hiyo vitimu vingine vingine hakuna timu ya kuifunga Yanga msimu huu.
Una hakika hakuna timu ya kuifunga?
Blaza, nakwambia hivi, Yanga mwaka huu haifungiki.
Sio kaanza kukimbiana.
Mimi nakwambia hivi, mwaka huu Yanga haifungiki, labda ifungwe na mahakama. Nakwambia mwaka huu Yanga haifungiki kweli.
Una hakika sio kaanza kukimbiana?
Nina uhakika Yanga msimu huu haifungiki, na tunachukua mpaka tunamaliza ligi safari hii, hatutakaa tupoteze mchezo hata mmoja.
Zawadi umepewa na Somba.
Nimepewa na Somba. Nikajua labda kofia,
Kumbe uitaki.
Nikajua kofia ya Simba kwa sababu wa Simba si unajua tani zetu. Kwa hiyo Yanga mwaka huu mimi niseme kwamba hatufungiki. Yaani hiyo wakae wajue kabisa Yanga msimu hata tupewe Barcelona hawezi akatufunga sisi Yanga msimu huu. Tuliomba kabisa tupewe yule bingwa wa AFCON yule. Tumuonyeshe uwezo.
Senegal.
Tuliambia yule Senegal, tuliambia bwana watupe hata Senegal tucheze na hata mechi ya kirafiki. Tumuonyeshe tu uwezo kwamba sisi ni watu ambao mpira tunaujua. Na shanga, lakini sijajua kwamba shida iko wapi. Naamini hata yule tungemfunga. Mwaka huu Yanga haifungiki, labda tufungwe na mahakama tu. Amini msiamini, ligi mpaka tutamaliza. Hatutaka tufungwe hata mechi moja. Mtu akitoa sare na Yanga ashangilie, afanye sherehe. Ndugu zetu wale watani zetu wale Simba walivyotoa sare katika mzunguko wa kwanza ule kwenye mechi ilivyoisha sare, walifanya sherehe, walifunga mitaa pale mitaa Kariakoo. Mbeya City walivyotoa sare na Yanga walifunga barabara kuanzia Tukuyu kwenda kule maeneo ya Uyole, Songwe kule, Chimala kote walifunga barabara, walifunga mitaa, wanasherehekea kutoa sare na Yanga. Kwa hiyo tuseme kwamba ni vitu ambavyo yani ni kitu ambacho Yanga mwaka huu ni jitu, yani ni kitu ambacho kikubwa sana. Hakuna timu ya kuifunga Yanga msimu huu. Kesho kutwa hapa tukiachana na mechi ya kesho ya kirafiki, tunakwenda kucheza mchezo dhidi ya Azam. Huo mchezo sisi kama Yanga mechi yetu hii tunachukulia kama send off. Hiyo tunafanya kama send off. Nadhani mnajua kabisa bwana harusi anapofanya send off anakaribia kuoa. Kwa hiyo sisi niseme kwamba ni kupitia fursa hii ni ualike watazamaji, njoeni mkashuhudia send off, kwa sababu kwenye mechi kubwa Tanzania, mechi kubwa dabi ya Tanzania ndio hiyo mechi ya Yanga dhidi ya Azam inapigwa pale uwanja wa Chamazi. Hiyo mechi tunafanya maandalizi ya kuoa tarehe 4. Tarehe 4 Yanga tunaoa. Tunaenda kumuoa yule mwali wetu, nadhani mnamjua, tunacheza naye. Kwa wale ambao hawajajua wanaweza kauliza kwa comment hapo, watajua huyo ni mwali gani. Naamini watu watawasaidia huyo mwali ni nani. Sisi ndo mabwana harusi ambao ni Yanga, tunafanya send off pale uwanja wa Chamazi kwa ajili ya kuoa, tunafanya maandalizi hayo.
Mayele ndo anafanya mnavimba hivyo kiasi hicho kweli kweli?
Mayele ana magoli 11 na ana ng'ombe mmoja. Sisi mashabiki wa Yanga nikiwemo mimi Daudi Yanga na Frank Yanga tuna samaki ambao tulipata Mwanza kule, tulipewa boksi la samaki, na bado kwa tulivyorudi Dar es Salaam akaongezeka Jimmy pamoja na akili 5,000 tukaongezea, tukapewa na zawadi ya mbuzi juzi, tunadhani wenyewe mliona. Kwa wale ambao mkuona, ingieni kwenye peji yangu ya Daudi Yanga pale mtamuona zawadi ya mbuzi tunayo. Kwa sisi mashabiki wa Yanga tunajivunia, tumepewa samaki, tumepata na mbuzi tena dume. Mayele ana goli 11, ana ng'ombe. Bosi wetu GSM amepewa zawadi ya mbuzi. Kwa hiyo ndugu zetu wale kule wamebaki yani hawana kitu kabisa, kama unavyomwona Boko hana hata goli moja, hata la dawa. Tuseme tu kwamba ikiwezekana tutamwajiri pale Yanga aje achunge hata mbuzi wetu sisi, mbuzi wa kina Daudi Yanga, au akachunge mbuzi wa bosi wetu GSM, au akachunge ng'ombe wa Fiston Kalala Mayele, kwa sababu kwenye mpira naona ushamshinda sasa hivi, labda tumwajiri sisi afanye kazi ya kuchunga. Mayele yule timu ya kwanza kuifunga Tanzania ilikuwa ni timu ya Simba. Nadhani wenyewe mliona alitetema hapa, na anatetema tena kishekutwa, na atatetema tena mpaka siku ya harusi. Naamini kabisa kwamba atatetema tena kama kawaida. Na ile ni wakumbushe watu jinsi ya kushangilia.
Ile unapiga mara 4. Kwa sababu nimeona watu wa Simba wengine hawajui, wanapiga mara 2, wengine mara 3. Ile unapiga, unaweka mkono hivi, unapiga mara 4, yani 1 2 3 4, afu unapiga kichwa mbele. Ukipiga ile ya pili 1 2 3 4, unapiga tena kichwa mbele. Ya tatu unatetema hivi, afu unapiga tena kichwa mbele, unakuwa shughuli umemaliza. Hiyo ndio staili ya kushangilia Mayele.
Asante sana.
Asante. Kila jambo na wakati wake. Kipindi kile cha nyuma Tanzania tulikuwa tunategemea masteka kama kina John Bocco, unaona? Ndo namba 9 ambaye alikuwa anategemewa zaidi kwa Tanzania kipindi cha nyuma kidogo hapa katikati. Lakini angalia kwenye performance yake kwenye ligi sasa hivi hana hata goli la dawa. Kwa hiyo huwezi kumuita mtu kama yule. Wangemuita watu kama wale, hata mimi ningewashangaa waliowaita, ningesema kwenye performance yake kwenye timu, kwenye kilabu mbona hafanyi vizuri? Kwa sababu sasa hivi wafungaji wengi Tanzania tumekuwa tukiwategemea wachezaji ambao wa kigeni, hata wachezaji wengi hata nafasi ya viungo. Tofauti kidogo na timu kama Yanga ndo kidogo tumejitahidi, tumepata wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa kama kina Faisal pale katikati, akina Abubakar Sure Boy japo hayupo, unaona? Kidogo tumeonyesha uwezo, tuna mabeki wazuri kama watu kama Jobu, Dickson Job, stopper mimi namuita, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto hela mimi namuita kwa sababu ni mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi katika mabeki yote pale Yanga. Tuseme kwamba tumepata nafasi, yani tumepata bahati ya kuwa na wachezaji ambao kwa upande wetu kama Yanga wana uwezo mkubwa sana katika uwezo wa kucheza pale mpira katikati. Tofauti Simba wenzetu, wachezaji wenye uwezo karibia asilimia kubwa ni wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo kwamba uwepo wa wachezaji ambao walioingizwa, walioitwa kwa mara ya kwanza, kwa kweli wameonyesha uwezo mkubwa na mimi nawapongeza kwa sababu naamini kwamba itawafikia hii video. Nawapongeza kina George Mpole, akina Kevin John Mbappe. Tuseme kwamba nawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo wameonyesha uwezo mkubwa.
Kesho mnaenda kucheza mchezo wa kirafiki, pengine mnaenda kuwakosa baadhi ya wachezaji nyota kwenye kikosi cha Yanga. Licha ya kwamba ni mechi ya kirafiki, lakini ni kipimo kuelekea mchezo dhidi ya Azam tarehe 6. Pengine kwako hii utazama vipi mchezo huo wa kesho wa kirafiki?
Mchezo wa kesho tunashinda Mungu akipenda, kwa sababu Yanga mwaka huu haifungiki. Labda ifungwe na mahakama, tena iwe mahakama kuu ikiwezekana, kwa sababu kama timu tu vilabu vya mpira hivi, mimi sioni timu ya kuifunga Yanga safari hii, kwa sababu sisi hata tukipewa Chelsea tunampiga, tunamfunga, tukipewa Atletico Madrid tunamfunga, tukipewa timu kibovu kama Arsenal tunakipiga. Kidogo labda Manchester United tunaweza tukatoa nao hata sare pamoja na Real Madrid, tunaweza kidogo tukatoa nao sare, lakini kwa hiyo vitimu vingine vingine hakuna timu ya kuifunga Yanga msimu huu.
Una hakika hakuna timu ya kuifunga?
Blaza, nakwambia hivi, Yanga mwaka huu haifungiki.
Sio kaanza kukimbiana.
Mimi nakwambia hivi, mwaka huu Yanga haifungiki, labda ifungwe na mahakama. Nakwambia mwaka huu Yanga haifungiki kweli.
Una hakika sio kaanza kukimbiana.
Nina uhakika Yanga msimu huu haifungiki, na tunachukua mpaka tunamaliza ligi safari hii, hatutakaa tupoteze mchezo hata mmoja. Unaona?
Zawadi umepewa na Somba.
Nimepewa na Somba.
Zawadi.
Nikajua labda kofia,
Kumbe uitaki.
nikajua kofia ya Simba kwa sababu wa Simba si unajua tani zetu. Kwa hiyo Yanga mwaka huu mimi niseme kwamba hatufungiki. Yaani hiyo wakae wajue kabisa Yanga msimu hata tupewe Barcelona hawezi akatufunga sisi Yanga msimu huu. Tuliomba kabisa tupewe yule bingwa wa AFCON yule. Tumuonyeshe uwezo.
Senegal.
Tuliambia yule Senegal, tuliambia bwana watupe hata Senegal tucheze na hata mechi ya kirafiki. Tumuonyeshe tu uwezo kwamba sisi ni watu ambao mpira tunaujua. Na shanga, lakini sijajua kwamba shida iko wapi. Naamini hata yule tungemfunga mwaka huu Yanga haifungiki, labda tufungwe na mahakama tu. Amini msiamini, ligi mpaka tutamaliza. Hatutakaa tufungwe hata mechi moja. Mtu akitoa sare na Yanga ashangilia afanye sherehe. Ndugu zetu wale watani zetu wale Simba walivyotoa sare katika mzunguko wa kwanza ule kwenye mechi ilivyoisha sare, walifanya sherehe, walifunga mitaa pale mitaa Kariakoo. Mbeya City walivyotoa sare na Yanga walifunga barabara kuanzia Tukuyu kwenda kule maeneo ya Uyole, Songwe kule, Chimala kote walifunga barabara, walifunga mitaa, wanasherehekea kutoa sare na Yanga. Kwa hiyo tuseme kwamba ni vitu ambavyo yani ni kitu ambacho Yanga mwaka huu ni jitu, yani ni kitu ambacho kikubwa sana. Hakuna timu ya kuifunga Yanga msimu huu. Kesho kutwa hapa tukiachana na mechi ya kesho ya kirafiki, tunakwenda kucheza mchezo dhidi ya Azam. Huo mchezo sisi kama Yanga mechi yetu hii tunachukulia kama send off. Hiyo tunafanya kama send off. Nadhani mnajua kabisa bwana harusi anapofanya send off anakaribia kuoa. Kwa hiyo sisi niseme kwamba ni kupitia fursa hii niwaalike watazamaji, njoeni mkashuhudie send off, kwa sababu kwenye mechi kubwa Tanzania, mechi kubwa dabi ya Tanzania ndio hiyo mechi ya Yanga dhidi ya Azam inapigwa pale uwanja wa Chamazi. Hiyo mechi tunafanya maandalizi ya kuoa tarehe 4. Tarehe 4 Yanga tunaoa. Tunaenda kumuoa yule mwali wetu, nadhani mnamjua, tunacheza naye.
Kwa wale ambao hawajajua wanaweza kauliza kwa comment hapo, watajua huyo ni mwali gani. Naamini watu watawasaidia huyo mwali ni nani. Sisi ndo mabwana harusi ambao ni Yanga, tunafanya send off pale uwanja wa Chamazi kwa ajili ya kuoa, tunafanya maandalizi hayo.
Mayele ndo anafanya mnavimba hivyo kiasi hicho kweli kweli?
Mayele ana magoli 11 na ana ng'ombe mmoja. Sisi mashabiki wa Yanga nikiwemo mimi Daudi Yanga na Frank Yanga tuna samaki ambao tulipata Mwanza kule, tulipewa boksi la samaki, na bado tulivyorudi Dar es Salaam akaongezeka Jimmy pamoja na akili 5,000 tukaongezea tukapewa na zawadi ya mbuzi juzi, tunadhani wenyewe mliona. Kwa wale ambao mkuona, ingieni kwenye peji yangu ya Daudi Yanga pale mtamuona zawadi ya mbuzi tunayo. Kwa sisi mashabiki wa Yanga tunajivunia, tumepewa samaki, tumepata na mbuzi tena dume. Mayele ana goli 11, ana ng'ombe. Bosi wetu GSM amepewa zawadi ya mbuzi. Kwa hiyo ndugu zetu wale kule wamebaki yani hawana kitu kabisa, kama unavyomwona Boko hana hata goli moja, hata la dawa. Tuseme tu kwamba ikiwezekana tutamwajiri pale Yanga aje achunge hata mbuzi wetu sisi, mbuzi wa kina Daudi Yanga, au akachunge mbuzi wa bosi wetu GSM, au akachunge ng'ombe wa Fiston Kalala Mayele, kwa sababu kwenye mpira naona ushamshinda sasa hivi, labda tumwajiri sisi afanye kazi ya kuchunga. Mayele yule timu ya kwanza kuifunga Tanzania ilikuwa ni timu ya Simba. Nadhani wenyewe mliona alitetema hapa na anatetema tena kishekutwa na atatetema tena mpaka siku ya harusi. Naamini kabisa kwamba atatetema tena kama kawaida. Na ile niwakumbushe watu jinsi ya kushangilia. Ile unapiga mara 4. Kwa sababu nimeona watu wa Simba wengine hawajui, wanapiga mara 2, wengine mara 3. Ile unapiga, unaweka mkono hivi, unapiga mara 4, yani 1, 2, 3, 4, afu unapiga kichwa mbele. Ukipiga ya pili 1, 2, 3, 4, unapiga tena kichwa mbele. Ya tatu unatetema hivi afu unapiga tena kichwa mbele, unakuwa shughuli umemaliza. Hiyo ndio staili ya kushangilia Mayele.
Asante sana.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.